Fanya wema, naamini pia nyinyi ni watu wema. Tukienda mbele ya Mungu kuna mambo mema vile vile, lakini huku duniani kuna kazi. Sasa utu uzima una changamoto nyingi sana. Moja ya changamoto ya utu uzima ambayo inatengenezwa na sisi tunaozunguka wazee wetu, unaweza manyanyaso yakamfanya mzee ajione mpweke. Jambo hilo usilifanye, kwa sababu Mungu anaweza na wewe akakuweka ukaja kuwa mzee kuliko yule mzee ambaye unamfanyia vituko, na wewe watoto wako wakaja wakakufanyia vile, utafurahi? Huwezi ukafurahi. Hivyo tuwaheshimu na kuwatunza wazee wetu, kwa sababu hata na nyie na sisi iko siku utakuwa ni mhitaji vile vile. Jengine, ukianza kumfanyisha upweke anapata kitu kinaweza ikaitwa depression, yani kila saa na msongo wa mawazo tu. Kwani hamjasikia watoto wazee wengine wanafanyiwa vituko na watoto wao waliowalea? Baba amehangaika kumsomesha mtoto, mama amehangaika kupika vitumbua kumsomesha mtoto, mtoto amekuja kupata uwezo, anamuona mzazi wake kituko. Uongo kweli? Unamfanya mzee wako hana raha, wanaita depression, msongo wa mawazo. Aende kwa nani? Na wakati mwingine nyumba yake ile ile ndio unaokaa wewe. Mtoto anadiriki kusema huyu mzee hafi, tukachukua mali hizi, haijatokea hiyo. Kuna wakati mtu mzima sana anaweza akafika wakati anapata kitu kinaitwa dementia. Anaweza akakaa kidogo usingizi ukampitia. Wewe unazungumza na mzee wako, kumbe usingizi umefanya nini? Ili zee ile alisikii hili. Hata Mungu afurahi mambo kama hayo. Watunzeni wazee wetu. Kuna matatizo ya kisukari, msifanye matani haya mambo haya hayana matani haya. Wazee wengi wanaweza wakapata kisukari, maradhi ambayo yanahitaji sana matunzo, aina ya chakula. Tuwatunze wazee wetu, kwa sababu ukimtunza mzee wako, kesho na wewe utahitaji kuja kutunzwa, kwa sababu hata na wewe watoto wako wanakuangalia unavyomwangalia baba yako. Kama hukumtunza baba yako, watoto nao wanajifunza kwamba kumbe sisi tukikua tunaweza tukakufanyia pia unoko na kadhalika. Uono wa macho na kuto kuona sawa sawa, hayo pia ni matatizo yanayokuja na utu uzima na uzee. Jitambua, na jamii lazima ianze katika ukoo, katika family. Wazee wetu lazima tuwatunze. Wazee lazima tuwatunze, kwa sababu mtu mzima anapokuwepo nyumbani ni faida kubwa sana. Atawasaidia mambo mengi sana, kuwaeleza maisha yanavyokwenda. Wewe ni mtu mpya, vijana nyinyi bado ni wapya, hamjayaona ya dunia. Hivyo wazee na hata hao waliofikiria kufanya siku ya wazee walikuwa wanafahamu umuhimu wa binadamu kadiri anavyokuwa, anavyohitaji uangalizi wa mara kwa mara. Na ni kwa sababu hii tuwapongeze wale wote waliofikiria kuwa na hii kitu wanaoita afya check, kwamba watu wazima wetu wanakuja wanafanyiwa uchunguzi, wanaangaliwa bure. Ni jambo jema sana. Aga Khan imefanya jambo moja zuri sana, hongereni sana. Mungu awabariki.
Kwa niaba ya wazee natoa shukurani za dhati kwa niaba yao kwa tukio hili la leo ambayo sisi wazee ni faraja kwetu. Kituo hiki cha ndugu zetu wa Aga Khan kwa kweli kimetufurahisha sana na tuko pamoja, tunataka ushirikiano, tutawapa ushirikiano mzuri sana. Wagonjwa tutakuja pale tutakapokuwa tumejisikia, na wao wameshatoa kabisa fursa kwamba njoni, insha Allah tuko pamoja nao. Mheshimiwa Mbunge, niongee tu kwa niaba ya chama. Kulikuwa kwa kipindi kilichopita ulishatoa bima kwa mabalozi wa mashina kwa maana ya wenye viti, lakini tayari ishafikia mwisho.
Sielewi utaratibu utakapokuwa. Ombi letu, naomba sana ikiwezekana uibue tena bima ile ili wale wazee ama mabalozi wa mashina wapate kuendelea kupata huduma nzuri. Nashukuru sana.